Naam, hii ni Black and White ya ZamaradiTV na mimi ni Stanislaus Lambert. Heri ya mwaka mpya na shukrani sana kwa kutuchagua, kutupenda, kutuamini na kuendelea kuwa sehemu ya watazamaji wa ZamaradiTV. Hii ni Black and White kama nilivyosema, na leo ni maalum kabisa, mazungumzo kuhusu miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Itakapofika usiku wa saa 6 Alhamisi ya leo kuamkia Ijumaa ya kesho, kwa maana ya tarehe 11 kuelekea tarehe 12, pale Zanzibar zinapigwa fash fash ama fataki za kuashiria kwamba sherehe za mapinduzi zimeanza au zinaadhimishwa rasmi, kwa maana ya kilele cha sherehe za mapinduzi. Hii ni moja kati ya sherehe kubwa sana kwa Wazanzibari, wakikumbuka namna ambavyo mabadiliko ya kiuongozi, mabadiliko ya hali ya kisiasa yalivyotokea pale Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndugu Hussein Ali Mwinyi ndiye atakayeongoza sherehe hizi zitakazofanyika kwenye uwanja wa Amaan Zanzibar, ambao nao ni uwanja ambao umefanyiwa marekebisho hivi karibuni na kuzinduliwa katika shamra shamra pia za kuelekea kwenye sikukuu za mapinduzi ya Zanzibar. Swala hili la mapinduzi ya Zanzibar sitolizungumza peke yangu, bali nitakuwa na moja kati ya vijana ambao walishiriki kwenye halaiki ambayo ilihusisha chama cha ASP na TANU kuunda Chama cha Mapinduzi mwaka 1977. Sherehe hizo pia zilifanyika kwenye uwanja huo huo wa Amaan ambao nimeuzungumzia. Ngoja nikupe historia kidogo kuhusiana na uwanja huu unaotazama hapo kwenye picha. Uwanja huu wa Amaan umefanyiwa marekebisho takriban mara mbili hivi. Upo pale Unguja, ni uwanja wa kihistoria, wengine hawafahamu. Uwanja huu ulijengwa kwa msaada wa serikali ya China na ulifunguliwa mwaka 1970 ukiwa ni mradi mkubwa wa nchi hiyo kwenye upande wa viwanja, na ni uwanja ambao ulikuwa na historia ama umebaki kuwa na historia kubwa kwenye michezo barani Afrika. Michezo na sherehe nyingi hufanyika kwenye uwanja huu unaouona wa Amaan, na sherehe kubwa ya kihistoria ambayo nimekueleza mwanzo ni ile ya Februari 5 mwaka 1977 wakati TANU na Afro Shirazi walipoungana na kutengeneza ama kuunda Chama cha Mapinduzi. Uwanja huu ulifungwa kwa muda na kufanyiwa ukarabati kabla ya kufunguliwa tena mwaka 2010 na baadaye tena hivi karibuni ukafanyiwa marekebisho na kufunguliwa na Rais Hussein Mwinyi. Pembeni yangu hapa ni Saidi Miraji ambaye pia nimekuambia ameshiriki kwenye shamra shamra za kuunganisha TANU na ASP. Ni Mzanzibari na anaijua vema historia ya Zanzibar. Saidi, tunakushukuru kwa kutualika na kutukubalia kuja kuzungumza na wewe.
Hakuna shida, karibuni tena.
Asante sana. Nimezungumza mambo mawili. Kwanza, muunganiko kati ya TANU na ASP ambayo imetengeneza CCM, lakini tumegusia kidogo historia ya Zanzibar na umuhimu wa sherehe za mapinduzi kwa Wazanzibari wenyewe.
Yeah.
Wengi ambao wanasikia tu pengine mapinduzi, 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 najua ufafanuzi umetoka kwa kiwango kingi sana. Kwa lugha nyepesi na ya tofauti, mapinduzi ya Zanzibar ni nini haswa?
Tafsiri rahisi inayochukuliwa ni mabadiliko ya uongozi kutoka kwa wanaoaminika kwamba hawakuwa wazawa au waliokuwa na mamlaka ya kuiendesha Zanzibar, yaani jina linalotumika maarufu wakoloni, kuja kwa Wazanzibari wenyewe.
Ndio
Lakini hatamu hizi za uongozi zilipochukuliwa, hazikuchukuliwa kwa kubadilishana, zilichukuliwa kwa kufanya mapinduzi, yaani kuwaondoa waliokuwepo madarakani kwa kutumia nguvu au mtutu wa bunduki au nguvu za kijeshi. Ndio maana yanaitwa ni mapinduzi. Hiyo ndio tafsiri ambayo inatafsiriwa na wenyewe watu wa Zanzibar kwenye masala ya mapinduzi, ukiachilia mbali mambo mengine.
mambo mengine ambayo ni yapi?
Hakuna mambo mengine, kuna wengine wana tafsiri nyingine kwamba Zanzibar ilipata uhuru tarehe 10 Disemba mwaka 1963. Kwa hivyo mapinduzi haya hayakuwa ya kumwondoa mkoloni. Leo sio siku yake hayo.
Yalikuwa ni kumuondoa
Leo sio siku yake haya.
Sawa sawa, umeeleza vizuri kwenye swala la mapinduzi. Mara nyingi tukizungumzia mapinduzi ya Zanzibar, anayetazamwa moja kwa moja ni hayati Abeid Karume, Abeid Amani Karume.
Abeid Amani Karume. Yeah.
Na najua Zanzibari hawatumii hayati, wanatumia marehemu.
Marehemu.
Marehemu Abeid Amani Karume ndio huwa anatajwa ama kuonekana ndiye kiongozi wa mapinduzi haya, lakini bado kunatokea maelezo mengine kwamba yeye alikuwa sehemu tu ya wanamapinduzi, ila sio aliongoza mapinduzi yenyewe ya Zanzibar. Unaijua vizuri sana historia ya Zanzibar. Nani aliongoza mapinduzi ya Zanzibar?
Kumbukumbu za vitabu vya historia ya mapinduzi ya Zanzibar zinasema kwamba mapinduzi ya Zanzibar yaliongozwa na aliyekuwa rais wa chama cha Afro Shirazi Party, Sheikh Abeid Amani Karume. Kwa hivyo hiyo ndiyo historia ambayo inatambulika rasmi. Sasa tukitaka kuchimba mengine, maana yake ni kwamba mimi naweza kuwa na yangu na mwingine akawa na yake na mwingine akawa na yake. Kwa hivyo tubaki kwenye ile historia unless historia hiyo ibadilishwe.
Sawa sawa,
Na Abeid Amani Karume alikuwa ni rais wa chama cha Afro Shirazi Party. Lakini tukizungumza Afro Shirazi Party, watu wengi tu wanajua kama Afro Shirazi Party ndio chama kilichokuwa kinatawala Zanzibar, kikaungana na TANU ikapatikana CCM, Chama cha Mapinduzi. Zanzibar kabla ya kufanyika kwa mapinduzi ya 64 na Afro Shirazi Party ikachukua hatamu za uongozi na ikapigwa marufuku kwa vyama vingine vya siasa vyote Zanzibar. Kulikuwa na vyama vingi.
kabla hatujavifahamu, yani ukiachana na tulivyovifahamu.
Ukiacha na hii Afro Shirazi na TANU watu wanaoijua. Kabla kutawala nini Afro Shirazi mwaka 1964, Zanzibar ilikuwa inafata mfumo wa vyama vingi ambavyo vilipigwa marufuku baada ya mapinduzi ya 64.
Sababu ilikuwa ni nini?
Kupigwa marufuku huku ni kwamba mtawala aliyekuwepo kwa wakati ule, Sheikh Abeid Amani Karume, alisema hahitaji kuona kuna vyama vingi, kwanza waachiwe Wazanzibari wajenge nchi yao. Na hivi vyama vingi vya Zanzibar historia yake kidogo ni ngumu, tofauti na uanzishwaji tu wa vyama. Vyama vya Wazanzibari kwa wakati ule asili yake vilianza kama ni associations za kijamii. Ndio maana utakuta kulikuwa kuna hii Afro Shirazi ni muunganiko wa Shirazi Association na African Association, kwamba Waafrika, watu waliokuwa na asili ya Afrika na hasa kutoka Tanganyika na kwengine na kwengine, walikuwa na union yao ambao ni hiyo African Association. Na Shirazi ilikuwa ni ya Wazanzibari wenye asili ya Kishirazi. Kwa hivyo ikawa kuna Shirazi Association. Hawa walipounganika wakapata Afro Shirazi Party. Lakini nje ya Afro Shirazi, nini Shirazi Association na African Association, kulikuwa na Comorian Association ambayo ilikuwa ikihusu watu wenye asili ya Komoro. Kulikuwa na Hindu Associations ambayo ilikuwa inahusu jamii ya watu wa Asia, wa Hindi. Kulikuwa na Arab Associations ambayo ilikuwa inahusiana na watu wenye asili ya Kiarabu. Unajua Zanzibar ni cosmopolitan.
Una maana gani?
Visiwa vile vya Zanzibar ni mchanganyiko wa watu wenye asili ya kutoka mataifa tofauti. Zanzibar kuna watu kutoka bara la Arabu, bara la Hindi, wa Afrika kutoka Tanganyika na maeneo mengine, Malawi, Nyasa na kwengine. Lakini Zanzibar kuna watu wenye asili kutoka Komoro, Wangazija, na wote hao tunapowazungumza asili yao sio tu ya jana na juzi,
Ni ya kitambo.
ni ya asili, ni ya kitambo. Kwa hivyo huna wasiwasi na Uzanzibari wao.
Sawa sawa.
Kwa hivyo watu wajue hii historia na wajue kama Zanzibar si jamii tu hivi iliyochimbuka. Pillars, nguzo za asili ya Wazanzibari zinatafsiriwa kama ni Wapemba, Watumbatu na Wahadimu. Wahadimu ni watu wa kusini ya Zanzibar. Wapemba ni watu wa kutoka kisiwa cha Pemba. Watumbatu ni watu kutoka kisiwa cha ukanda wa kaskazini na especially kisiwa cha Tumbatu. Lakini hapa mjini ndio penye huo mchanganyiko ninaokupa. Hapa Wangoni, Wandengereko, Wamakua, Wamakonde walikuwepo hapa mjini. Hapa mjini utakuta Wangazija. Hapa mjini tena kule ukiambua Mwarabu tofauti na huku.
Huku kila mtu mwenye asili ya Kiarabu, ngozi nyeupe na nywele laini anaitwa Mwarabu. Kule wanatofautisha Waarabu wenyewe. Mshihiri anajulikana asili yake Yemen. Mmanga anajulikana asili yake Oman. Warabu kule kuna makabila ya kila aina, na Wahindi hivyo hivyo. Sisi kule Mwahindi tunamtofautisha huyu Goa, huyu Baniani, huyu nani, tunawatofautisha hivyo kwa asili zao.
Kwa asili zao.
Sio kila Muhindi ni Muhindi tu.
Kwa bila shaka pia hata ingekuwa kumtofautisha Mbara, mnamtofautisha kwa kusema Mngoni, Mchaga.
Of course, of course. Kule sio kama tofauti na huku. Nyinyi huku kila mtu aliyotoka visiwa vya Zanzibar mnamuita Mpemba. Kwa sababu asili ya Wapemba, asili ya watu waliokuja kutoka Zanzibar wengi walikuwa Wapemba awali.
Awali.
Kwa hivyo kila Mzanzibari anaitwa Mpemba. Kumbe mwingine Makunduchi, mwingine Mpemba, mwingine Mtumbatu, mwingine nani ana asili kutoka eneo jingine, Mdijani huko, mtu wakati.
Ndio. Kutokana na anakotokea ndivyo mnavyotambuana.
Sisi kule tunatambuana kama mnavyotambuana huku kwa makabila, kama yule Mngoni, yule Mnyamwezi, yule mnani, yule mnani.
Sawa sawa. Mchaga na kadhalika.
Sasa kule tunatambuana hivyo tukikutana, ingawa nyie mnaona wote Wapemba tu hao.
Sawa sawa. Umezungumza swala la vyama vya siasa vilivyokuwepo kabla ya kuundwa kwa CCM, ama wengi wanajua tu ilikuwepo Afro Shirazi, lakini kulikuwa kuna vyama vingine. Tuambie.
Kulikuwa na ZNP, kulikuwa na ZPPP.
Ndio.
Kwa hivyo ukiacha zile associations baadaye zikatan kuja kwenye muunganiko wa vyama.
Ndio.
Zile associations zilitan kuja kwenye muunganiko wa vyama, wa vyama vya siasa.
Sawa. Kuja vyama vya siasa. Sawa, hapo umenikumbusha jambo. Pia kuna elezo kwamba pengine hata chama cha CUF kinatokana na asili hizo.
Siwezi kukubaliana na hicho, kwa sababu miongoni mwa vijana wa mwanzo wakati inaanzishwa CUF, na mimi nilikuwemo, naijua vizuri sana. Nikikutajia baadhi ya watu ambao walikuwemo CUF na ndio waanzilishi wa hiyo CUF, asili yao ni Afro Shirazi,
Sio vyama vya nje ya Afro Shirazi.
wala sio nje ya vyama vya Afro Shirazi kama hivyo Hizbu na vinginevyo. Kwa mfano, Machano Hamisi Ali marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa kamisa wa jeshi la polisi Zanzibar. Ni mtu kutoka Donge, ndio asili yake, Donge na Bumbwini. Ni Afro pure. Musa Haji Kombo alikuwa mkurugenzi wa mwanzo wa mambo ya mipango kwenye CUF. Baba yake Haji Kombo, nani asomjua Pemba? Afro pure. Hamad Rashid Mohamed, Afro pure. Nikisema Afro maana yake Afro pure.
Afro Shirazi.
Pure, alikuwa hana hata tone la shaka ya kuwa huyu si mwana wa Afro Shirazi. Shabani Hamisi Mlo, Ali Haji Pandu. Ali Haji Pandu ndio aliokuwa jaji mkuu wakati kesi ya uhaini ya mauaji aliyekuwa kiongozi wa mwanzo wa serikali ya Zanzibar Abedi Amani Karume inakwenda, yeye ndo aliokuwa jaji mkuu ambaye alikuwa anaendesha kesi na kuwahukumu hao mahaini wanaotuhumiwa kumuua Karume, na ndio walioanzisha CUF wao.
Sawa sawa. Sawa sawa mzee. Sawa sawa mzee Miraji.
Na samahani nikwambie kitu kimoja ambacho watu wengi hawajui. Wakati hiyo CUF inaanzishwa, inakwenda kuomba usajili 1992 kwa jaji Liundi wakati ule, huyo anayenasibishwa na Hizbu nani Seif Sharif Hamad, ambaye wala sio Hizbu, alikuwa yuko jela. Waliokwenda kuomba ni kina Shabani Hamisi Mlo na kina Ali Haji Pandu na wenzao. Sasa Mehu anashangaa anapotoka mtu akasema kile chama chama Hizbu. Huo Hizbu umetoka wapi? Kile chama cha Afro.
Sawa sawa Said Miraji. Amemtaja mzee mmoja hapa kwenye historia ya CUF anaitwa Mzee Machano.
Khamis Ali, Mungu amrehemu.
Hamisa Machano.
Machano Khamis Ali.
Huyu mzee amekuwa na historia hapo nyuma kwamba kila zinapofanyika sherehe za mapinduzi ya Zanzibar anakamatwa na kutiwa ndani. Yaani siku moja au mbili kabla ya sherehe zenyewe kuadhimishwa kwa sherehe za mapinduzi alikuwa akikamatwa na kutiwa ndani.
Yeye na Ali Haji Pandu na Mlo.
Hebu tuambie kidogo, ilikuwa sababu ni nini watu wao kukamatwa?
Unajua siasa za Zanzibar eh? Na wakati ule vilipoanza hivi vyama vingi, wale walikuwa wana CCM ujue, na walifukuzwa kutoka halmashauri kuu ya taifa ya CCM wakati Mwalimu Nyerere akiwa mwenyekiti wa chama, ndio walifukuzwa pamoja na Maalim Seif Sharifu Hamadi. Kwa hivyo ilikuwa inaonekana, na wakati ule Seif Sharifu yuko ndani, alipowekwa ndani kwa miezi 18 ile kwa tuhuma za kukutwa na nyaraka za siri za serikali baada ya kuondolewa kwa waziri kiongozi.
Na hawa walikuwa ni watu wakubwa. Sasa wako nje, kulikuwa na ile maneno maneno ya kisiasa, watafanya mapinduzi tena, wataorganize vurugu, kuvuruga zile sherehe. Kwa hivyo walikuwa wanakamatwa, wanawekwa ndani. Sherehe zimepita salama usalmini, wanatoka wanakuja. Sasa yeye Machano anakuambia mimi nilikuwa nikifika kipindi kile natembea tu mwenyewe na mswaki wangu, natembea na kila kitu changu, kwa sababu najua popote utakaponikuta wa jamaa watanipeleka. Na hakuwa peke yake, in fact yeye nani Ali Haji Pandu, Mzee Mlo ambao wote sasa hivi ni marehemu. Ni siasa za Zanzibar tu.
Kwa hiyo siku mbili au moja kabla ya sherehe zenyewe wanakamatwa, wanatiwa ndani.
Sherehe zikipita wanatoka basi. Wala hakuna kesi wala hakuna malalamiko. Mwenye mkamataji hana kesi, mkamatwaji hana malalamiko.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Tumegusia maeneo mengi kidogo. Sasa turudi kwenye swala la mapinduzi, na tulimgusia hayati au marehemu Abeid Amani Karume kwamba kwa sababu ndiye alikuwa rais wa chama na ndiye kiongozi mkuu, maana yake aliongoza mapinduzi yenyewe. Dhamira kuu ya mapinduzi haya ndiyo yaliyopelekea kifo cha Abeid Karume mwenyewe. Kuna uhusiano wowote kati ya mapinduzi ya Januari 12 na kifo cha Abeid Karume
Kwanza aliyemuua Karume alikuwa ni nani? Aliyemshoot pale Kisiwandui ni Humud.
ambaye alikuwa ni
Humud alikuwa ni mwanajeshi. I think so, kama sikosei ni captain au meja, kitu kama hivi. Lakini Humudi ni katika watoto vipenzi wa Karume. Ingawaje historia inasema baba yake na Humudi aliuliwa na utawala wa Karume. Lakini Karume aliweza kumlea Humudi kama mtoto wake.
sawa
Na alikuwa ni kipenzi chake. Na ndio maana hata siku ile anakwenda pale makao makuu ya Kisiwandui jioni saa 11, watu wanacheza bao, karata, zumna kule juu. Hakuwa na vipingamizi, unakwenda kufanya nini? Nataka kwenda kumuona mzee, anapita, anapigiwa saluti, hakuna wa kumhoji kwa sababu hawaamini kama anaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hivyo iko version inayosema kama Humudi alikuwa pumped na watu, alipiza kisasi cha babake, hata kama watu hao nyuma yao, nyuma ya pazia walikuwa na mambo mengine. Iko hiyo fikra.
kizazi, kisasi.
Iko fikra ya kisasi.
Kisasi hicho kinatokana na nini?
Kifo cha babake Humudi
Humudi aliuawa na nani?
baada ya kumuua Karume au huyo baba yake Humudi,
Yaani baba yake Humudi aliuawa na nani?
inasemekana kama aliuliwa na utawala wa Karume.
Sababu za kifo cha babake Humudi ni nini?
Baba yake Humudi of course ilikuwa ni sababu hizo hizo za kisiasa
Alitofautiana na utawala?
bila shaka.
Sawa, tuendelee. Aha.
Kwa hivyo Humudi inasemekana wengine kama ni kisasi cha babake, wengine wanaamini kama pamoja na kisasi alikuwa pumped, yani alitiwa pressure afanye hivyo na watu ambao na wao walikuwa na jambo lao. Lakini wengine wanasema tazama jamii ya watu waliokamatwa baada ya kifo cha Karume. Waliokamatwa baada ya kifo cha Karume kwa asilimia kubwa ni makomrade. Watu sijui kama wanalielewa hili. Kule Zanzibar ukisema comrade, manake ni jamii ya watu ambao walikwenda kusoma Cuba. Hawa ni wengi wao walikuwa ni wanajeshi
Waliomuua, waliokamatwa kwa kifo cha Karume.
waliokamatwa, wengi wao walikuwa ni makomrade. Makomrade ni watu ambao walijiengua kutoka kwenye chama cha Hizbu wakashirikiana na Afro Shirazi. Na hata mapinduzi ya 1964 makomrade wana mchango mkubwa. Lakini makomrade ni watu waliosoma. Inasemekana kama Karume baada ya kuingia madarakani alishauriwa kama hao ndio watakaoongoza nchi kwa sababu wana elimu wao na wana uwezo, wana nguvu za kijeshi. Kwa hivyo ikawa hakuwapa fursa walioitazamia wao kuwemo serikalini. Pia iko hiyo version kwamba labda hao ndio walioshinikiza kuuawa kwa Karume. Hiyo school of thought ya pili hiyo. Ya kwanza kisasi, ya pili kugombea madaraka. Zote zinatajwa hizo. Sasa sahihi ni ipi? Sijasema mimi sahihi ni ipi. Nasema mazungumzo yanavyokwenda.
Yanavyokwenda.
Ya tatu inanasibishwa na masuala ya utawala.
Kwa maana ya muungano na hivi. Wengine wanakuambia Karume alisema sijui muungano kama koti, sijui ukichoka unalivua ukiona joto na hivi na hivi. Kwa hivyo kifo cha Karume anakijua sababu yake aliyemuua. Wengine wote watakuja na maneno ya kila aina, lakini kifo cha Karume anayekijua sababu yake ni yule aliyepanga kwenda kumuua.
Sawa sawa. Asante sana Miraji kwa maelezo hayo. Ndugu zangu, hii ni ZamaradiTV na unatazama Black and White. Mimi ni Stanislaus Lambert. Tunazungumza kutoka hapa kwenye afisi. Wazanzibari hawatumii ofisi, wanasema afisi. Tunazungumza kutoka kwenye afisi ya mchambuzi wetu wa masuala ya siasa Mzanzibari, lakini pia ni mwanasiasa na historia ya siasa za Zanzibar. Amewahi pia kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Said Miraji.
Tanzania.
Sasa turudi kwenye historia yenyewe ya mapinduzi ya Zanzibar. Inaonekana sherehe za mapinduzi ya Zanzibar ni moja kati ya sherehe kubwa sana Zanzibari. Usiku wa kuamkia siku yenyewe ya mapinduzi inakuwa na shamra shamra nyingi. Wazanzibari hukaa pamoja, husherekea kila kona wanayopita, watu wanakuwa na shamra shamra. Inatokana na nini hii shamra shamra?
Kwanza hizi ni sherehe za kisiasa. Kwa hivyo ndani yake kunakuwa na ushindani wa kisiasa. Lakini la pili tumesema hapa, mapinduzi, kwamba watu wametoa utawala uliokuwepo, wameingia madarakani, wana nafasi kila mwaka kudhihirisha mafanikio waliyoyapata baada ya wao kuingia madarakani. Na leo baada ya miaka 60 tunapozungumza mafanikio ya mapinduzi, mimi sitegemei watu wazungumze Afro Shirazi na Hizbu. Nategemea watu wazungumze maendeleo na mafanikio yanayopatikana baada ya mapinduzi bila ya kujali aliyepindua nani, aliyepinduliwa nani. Sasa hivi tunazungumzia Zanzibar kama Zanzibar. Kizazi kiliopo sasa hivi cha Zanzibar ni kizazi cha watu asilimia kubwa hawayakumbuki hayo mapinduzi. Kwa mfano mimi ninayeongea hapa, wakati mapinduzi yanatokea 1964 Januari, sijazaliwa mimi, nimezaliwa mwezi kama huu mwaka ule ule wa 64, lakini mwezi wa 6, tarehe 4 mwezi wa 6,
Miezi mitano baada ya mapinduzi,
miezi mitano baada ya mapinduzi. Lakini tumeishi, tumeyasoma, tumeyaishi hayo mapinduzi kwa miaka yote hii 60. Kama ulivyotangulia kusema mwanzo, siku inaunganishwa tano na Afro Shirazi 1977 pale uwanja wa Amani. Mimi nilikuwa miongoni mwa vijana wadogo wa shule ambao tulishiriki kusherehesha sherehe zile kwa kucheza halaiki. Mimi wakati ule nilikuwa nasoma Madungu Primary School iliyoko Chake Chake Pemba. Walitolewa wanafunzi kutoka Pemba na Unguja kila kona, na kulikuwa na halaiki tofauti. Kulikuwa na halaiki ikiitwa Ukombozi, si kulikuwa na halaiki ikiitwa sijui nadhani kama sikosei Uhuru. Yani kulikuwa na halaiki tofauti tofauti. Nakumbuka mimi kama nakumbuka sawa sawa, nilicheza kikosi kinaitwa Ukombozi. Ile halaiki mkikaa kwenye jukwaa na vitabu na nini, mkifungua zinakuja sura za namna fulani, mkicheza hivi mnatengeneza umbo la namna fulani, mkicheza hivi mnatengeneza umbo la namna fulani. Pale Unguja palijaa wageni kutoka ndani na nje ya nchi. Haijawahi kutokea na sidhani kama itawahi kutokea. Tulikuwa tunalala mpaka kwenye mabanda ya shule. Nakumbuka viatu tulivalishwa viatu vinaitwa Bora kutoka Kenya. Hicho kiatu kimaliza ile sherehe unaishi nacho hata miaka 50.
kwa uimara wake.
Kwa uimara wake. Tulivalishwa hivyo viatu, tulivalishwa nguo, tulivalishwa kila kitu, mbali chakula na usafiri na kila kitu. Zilikuwa ni sherehe hazijawahi kutokea.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tukizungumza mapinduzi leo, hatuzungumzii historia, tunazungumzia mafanikio na kufikiwa kwa malengo ya yale mapinduzi.
Sawa sawa. Sawa sawa Miraji. Marehemu Abeid Amani Karume, baharia huyu, alikuwa baharia.
Hey, Baharia.
Ameacha historia gani Zanzibar ambayo pengine bado inabaki mpaka leo ni historia kweli ya mapinduzi?
Karume bwana, mimi niseme ukweli, sidhani kama kuna kiongozi, ukiacha mambo ya utawala, utawala bora, siasa, mahusiano, atakayeacha legacy katika visiwa vya Zanzibar Kumfika Karume. Kwa nini? Umetaka nikutajie angalau vitu alivyoacha. Cha kwanza, zile unazoona nyumba zinazopamba mji wa Michenzani,
Zile ghorofa
zile gorofa. Hebu fikiria kabla ya mwaka 1972 alipofariki Karume, Zanzibar ina zile nyumba. Na kwa nini Karume aliamua kujenga nyumba zile? Asema Zanzibar ni kisiwa. Kisiwa hakitanuki, kila siku zikienda kinaliwa na bahari, lakini idadi ya watu inakuwa. Badala ya kujenga nyumba za chini, tuanze kufikiria kujenga nyumba za juu. Miaka ya 60 Karume anakuja na hiyo akili na anaambiwa hakusoma. Na zile nyumba sio kama zimejengwa pale mjini tu Michenzani. Zile nyumba ziko Micheweni Pemba, ziko Chake Chake, ziko Wete, ziko Mkoani, ziko nani kule Gamba, ziko nani huko Mkokotoni. Yani kila utakapokwenda katika visiwa vya Unguja na Pemba, Karume amejenga nyumba zile. Ukienda Chwaka zipo, ukienda popote zipo. Kabla ya 72 alipofariki alishafanya hayo. La pili, uwanja ule wa Amani. Pamoja na mazungumzo yote yanayozungumza uwanja wa Amani, lakini watu hawajui kama kwa Afrika uwanja ule ndio wa kwanza kuwa na tartan. Asiyejua tartan, ule uwanja unapozunguka, ile eneo linalozunguka uwanja, ukiacha ile eneo la pitch ya kuchezea, pembeni si kuna eneo linazunguka hivi
ambalo linatumika hata kwenye marathon.
Kwenye magwaride, kwenye marathon, kwenye kila kitu.
Gwaride ndio.
Lile lilikuwa lina tartan. Inabonyea ile, maana yake unaweza ukakanyaga huku ikaandika kule umetumia muda gani na nini na nini, kwa hakuna masuala kudanganyana.
Wakati wa Karume.
Wakati wa Karume uwanja wa Zanzibar unazinduliwa una tartan, ndio uwanja wa kwanza Afrika kuwa na tartan. Karume legacy nyingine aliyoiacha, ukiacha hayo ninayokuambia, aliunda wizara inaitwa ya kuweka hali za wananchi sawa, ambapo ndani yake kulikuwa na department ya ustawi wa jamii. Department ya ustawi wa jamii ndio iliyokuwa inashughulika mtoto yoyote anayeonekana Zanzibar hana familia, kule kulikuwa hakuna watoto wa mitaani, anachukuliwa anapelekwa kwa Biti Ismaili. Kwa Biti Ismaili ni pale Forodhani ambapo watu wanakwenda sasa hivi. Pale palikuwa na kituo cha kulelea watoto yatima, watoto wasiokuwa na wazee. Ukifika pale chini kuna kitenga, ukimweka yule mtoto kinalia ndi. Biti Ismaili anatoka juu. Akija nakuta pana kitoto kichanga pale, kinachukuliwa, kinakuwa registered, kinalelewa pale. Na huyo akishakulelewa mpaka akikua, kama ni msichana, sheria ya Zanzibar ilikuwa ukimuoa wa kwako huyo. Kwa sababu wewe unamchukua msichana, uende ukamzalishe huko, halafu umrudishe na wajukuu tena, Biti Ismaili ajalee tena. Alianzisha hicho kituo. Na hicho kituo sitaki kuwataja majina, lakini kimezalisha watu ambao wamelelewa katika kituo cha kulelea watoto yatima Forodhani, wamefikia kuwa na renki kubwa kubwa serikalini.
Zanzibar
Katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar wamefikia kuwa na vyeo vikubwa, na hawakuwa na wazazi, walilelewa kwa Biti Ismaili pale. Alikuwa na kituo cha kulelea wazee nani cha wazee pale Sebleni. Wazee wote wanaoonekana hawana watoto, wanaoonekana hawana familia, alikuwa hapendi Karume kuwaona wanazubazubaa mitaani, wanakuwa omba omba. Ndio maana kukawa na kituo cha wazee pale panaitwa Sebleni. Alijenga kituo cha wakoma. Unajua maradhi ya ukoma, wale wanaokuwa na ule ugonjwa watu wanaweza kuwa wanawanyanyapaa. Wakati huo hakujulikani ukimwi wala nini, ugonjwa mkubwa wakati huo ulikuwa ukoma. Ili wasinyanyapaliwe katika jamii, akajenga kituo pale nani pale cha wakoma. Kwa hivyo Karume ana vitu ambavyo alikuwa anavifanya vingi sana kwa ajili
ni Wazanzibar.
ya Wazanzibari, na vingine mpaka leo, vipo, lakini havitambuliki na kuelezwa kwa mapana yake. Kijana wa Kizanzibari pale alikuwa akiamua kwenda kutafuta maisha nje ya nchi, kwanza hakuna mgogoro kwenye kupata passport. Na anapokwenda nje, vijana si wana storoe, wakati mwingine si wanapigwa patrol, wanarudishwa nchini. Hapo ukirudishwa sasa hivi si unapelekwa mahakamani? Na mtu akipelekwa mahakamani, zamani ilikuwa faini 50,000, ikafika mpaka 300,000, sijui kama haijaongezeka. Akifika hapa anapigwa miezi 6 au faini. Zanzibar bro, wewe ukikamatwa kule ukapigwa patrol, ukiingia pale huna kesi, Jipange upya, utoke tena uende ukatafute maisha.
Stowaway na hiyo lugha uliyotumia kwa maana ya ukizamia.
Kuzamia. Hizo lugha zetu mabaharia zamani. Nyewe mnaita kuzamia.
Sawa sawa. Kwa hiyo unasema kwamba zamani wakati wa utawala wa Karume ilikuwa
Mpaka leo Zanzibar, wewe ukikamatwa ukirudi kule hakuna sheria kwa wewe kupelekwa mahakamani.
kama ulizamia.
Wewe si umeenda huko, umerudishwa. Jipange bro, uanze tena.
Sawa sawa. Kwa hiyo lakini wakati wa Karume ilikuwa ndio hiyo imepitishwa kwamba kijana akizamia,
Yaani wakati wa Karume, Karume mwenyewe baharia sasa.
Aha.
Sasa unamrudishaje baharia mwenzio alafu amweke ndani?
Ukizamia ukikamatwa umefanya uzembe, hebu jipange, nenda tena.
Jipange uende tena. Kwa nini ukamatwe?
Sawa sawa.
Lakini wakati wa Karume mpaka nakumbuka wakati wa Aboud Jumbe, sijui kama sasa hivi ipo imeondoka.
Ndio.
Unapokwenda kuchuma karafuu, kwa bahati mbaya ukaanguka mkarafuu. Karafuu ilikuwa ni zao kuu la uchumi wa Zanzibar. Wewe unapopata ajali kwenye mkarafuu unahesabiwa umepata ajali wakati unaokoa zao la uchumi. Serikali ndiyo ilikuwa inashughulika na wewe, kila kitu chako.
Kwenye matibabu
Bro, wewe unaokoa zao kuu la uchumi wa nchi. Wajifunze viongozi wa sasa namna Karume alivyokuwa akijali watu, yaani anawa encourage watu. Unajua magendo ya karafuu yamekuja miaka karibuni. Wakati wa Karume ilikuwa hakuna magendo ya karafuu, kwa sababu serikali ilikuwa inatengeneza utaratibu wa kuwajali. Lakini Karume kajenga hospitali ile, nini sorry, ile hoteli ya Bwawani. Hoteli ya Bwawani bro ni bahari ile Lambert. Imefukiwa. Imefukiwa ile bahari. Leo watu wanaambiwa watu wahame wanaoishi mabondeni, mvua zinakuja. Semeni kwamba mmeshindwa kuweka miundombinu. Watu wanapasua bahari wanajenga, watu wanavunja miamba wanajenga, baharini watu wanajenga.
miaka ya 60.
Leo unakwenda kumwambia mtu sasa hivi ondoka kwa sababu pakinyesha mvua panaingia maji. Tumieni akili nyinyi wahandisi. Tumieni akili nyinyi wahandisi. Kuna nchi tunaziona sisi kwenye ma TV, mtu anatembea na mtumbwi, imetengenezewa njia yale maji ya kupita, alafu anaingia kwenye nyumba. Mvua zinazokuja mwaka mara moja unawaambia watu wahame. Maana yake bado hamjatumia akili zenu vizuri.
Sawa sawa mzee Miraji. Naona umechombeza masuala kadhaa pia Zanzibar na namna inavyovutia. Hivi inaelezwa kwamba hata pale darajani tunapopajua ilikuwa ni sehemu ya bahari.
Pale mpaka leo ukititia hivi utasikia ndi ndi ndi. Ile ilikuwa ni bahari. Palikuwa na mto pale mpaka uvuke. Pamefukiwa watu. Ndio maana nikawa nasema ukiniambia kuna maji najiuliza. 1964 Karume anaingia madarakani, ile hoteli ya Bwawani wakati inazinduliwa, nikwambie, imetoka meli kutoka China, imekuja na makontena ya vifaa vya Bwawani. Kila unachokijua kinachotumika pale kina chapa ya Bwawani. Sahani, kijiko, kikombe, gilasi, shuka, kila kitu kimeletwa pale kina chapa, kimepigwa muhuri pap, Bwawani Hotel Zanzibar.
Sawa sawa. Tuambie kidogo kuhusiana na TV ya kwanza ya rangi Zanzibar.
Yes. Pamoja na kwamba maskini aliianzisha yeye, halafu kipindi cha kwanza kuanza kuonyeshwa kwenye TV ilikuwa ni kesi ya uhaini. Kwa sababu Karume baada ya kufa, TV ya Zanzibar ile kwanza ndo TV ya rangi ya kwanza. Baada ya kufa vipindi vilikuwa ni viwili tu.
Iweke sawa hiyo Miraji. Ni TV ya rangi ya kwanza wapi?
Afrika. Sisi tunatazama TV sio black and white kama kipindi chako. Tunatazama colored. Kama unavyoona hizo files zina rangi tofauti, tulikuwa tunatazama colored.
TV ya kwanza ya rangi Afrika ilianza kuonekana Zanzibar.
Ya rangi Zanzibar. Sasa pale kipindi cha kwanza kilikuwa kipindi cha watoto. Wakati huo unajua kipindi cha watoto ni vipi? Kinaanza nadhani saa 11 au 12 mpaka saa 2. Watoto wote wanatazama kipindi cha watoto, wakina mzee Hamidi Vuai na wengine wanachekesha chekesha watu, pilipili za nani zimeiva tuzipure na nini na nini, vitu kama hivyo. Ikifika tu saa 2 watoto wote wanatakiwa kwenda kulala. Hivi vipindi ni kwa ajili ya watoto tu. Ikifika saa 2 uende ukalale, na kama utagundulika ulikuwa unatazama TV, kulikuwa na mavalantia Unajua TV zilikuwa very limited, eh? Inajulikana nyumba fulani ina TV pahala fulani, maana aliweka vituo vya kutizamia TV. Ulikuwa unakuta vituo vya kutizamia TV majumbani, baadhi ya watu wale wenye uwezo walikuwa na TV mwanzo mwanzo. Ukibainika wewe watoto wanatazama TV baada ya kipindi cha watoto, msala huo.
Unashughulikiwa.
Yaani ni kosa kisheria. Kwa nini mtoto atazame TV saa 2? Anatakiwa akalale, ajiandae asubuhi aende shule. Lakini pia vipindi vya watu wazima vinaweza vikawa havina maadili kwa mtoto. Sasa baada ya hapo ilikuwa inakuja taarifa habari. Ikimaliza taarifa habari inakuja kesi ya uhaini. Ile kesi ya uhaini tulikuwa tunaitizama mpaka saa 4. Wakati huo TV ikimalizika saa 4 inafungwa. Unalia mzigo wa kufunga TV, mtakutana kesho jioni. Sio sasa hivi TV ziko 24 hours.
Watangazaji na mafundi mitambo wanaenda kupumzika.
Kabisa kituo kinafungwa, mtakutana asubuhi. Na Karume, pamoja na kwamba kulikuwa na kile kituo cha kurushia matangazo Karume House pale Unguja pale Mnazi Mmoja, na Pemba Mkanjuni kilikuja kikajengwa kituo.
Sawa sawa.
Na nakumbuka kuna kipindi Karume House palikuwa na matatizo pale ya kimitambo, wakawa wanarusha matangazo yao kutokea Mkanjuni. Ingawa kule Mkanjuni kuliwekwa wapokee kutoka Karume House halafu wasambaze katika kisiwa cha Pemba.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana.
Kesi ya uhaini ilikuwa inahusu nani na nani? Ni kesi ya nani hiyo ilikuwa inarushwa?
Wale waliotuhumiwa kumuua Karume. Kuna watu wengi tu walishtakiwa kwa kesi hiyo na ilikuwa ikiendeshwa live. Nadhani prosecutor alikuwa ni Jaji Wolfgang Dorado na judge alikuwa ni Ali Haji Pandu, na washtakiwa walikuwa wanaletwa pale.
Kwa hiyo kesi ilikuwa ikiendeshwa usiku?
Zile record tunaonyeshwa mambo yote yalivyokuwa mahakamani. Mimi nashangaa leo watu wanapoendesha kesi zenye public interest wakawa hawataki kuzitelevised. Wanaficha nini? Wakati 1972 Zanzibar kesi zinaonyeshwa kwenye TV 1972. Sasa badala ya kwenda mbele tunarudi nyuma bro. 1972 japo sio live coverage, lakini tulikuwa tunaona
Sawa sawa. Mnaonyeshwa matukio muhimu yaliyotokea kwenye kesi hiyo.
matukio muhimu yote ya kesi tulikuwa tunayaona japo sio live coverage 1972.
Sawa sawa. Sasa Miraji, mapinduzi ya Zanzibar miaka 60 sasa. Wazanzibari wanaona manufaa ya mapinduzi haya?
Ili tuzungumze wanaona au hawaoni, tujue madhumuni ya mapinduzi yalikuwa ni yapi.
Ambayo ni yapi?
Lengo la kwanza ilikuwa ni kuweka hali za wananchi sawa.
Wewe ni Mzanzibari, hali yako iko vipi?
Ndio nakuja huko. Lengo la pili ilikuwa ni kurudisha mamlaka ya uendeshaji na usimamizi na uendeshaji wa Zanzibar kwenye mikono ya Wazanzibari. Na Wazanzibari wakati wanafanya mapinduzi wana serikali yao, wana chama chao. Hicho kinachotawala wakati huo ni Afro Shirazi cha Wazanzibari. Serikali ni ya mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar. Unajua ukitamka serikali ya Zanzibar watu wengi hawafahamu, ile sio serikali ya Zanzibar. Ile ni serikali ya mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar. Ndio inapotamkwa serikali ya Zanzibar. Na wakati huo hata gari hizi za serikali zilikuwa kabla zilikuwa ni ZG, Zanzibar Government. Baadaye ikaja tulikuwa na jeshi letu likiitwa JLU, jeshi la Unguja. Jeshi letu la mwanzo aliokuwa jenerali wake mkuu wa majeshi alikuwa Brigadier Yusuf Himidi. Tulikuwa na jeshi, tulikuwa na bendera, tulikuwa na wimbo wa taifa, tulikuwa na kila kitu chetu. Hatukuwa na currency tu, hatukuwa na fedha tu, na tulikuwa na mabalozi. Kwa hivyo Karume alitaka kustawisha. Kuna vitu mkiungana mnabidi mchukue risk. Tukubaliane, wewe acha hichi na mimi naacha hichi, na wewe acha hichi na mimi naacha hichi, ili tukutane. Na ndivyo ilivyokuwa, give and take. Wazanzibari wakasacrifice baadhi ya vitu na Tanganyika wakasacrifice. Na kitu kikubwa alicho sacrifice Tanganyika ni kutokuwa na serikali. Wakasema sisi tutatumia serikali ya jamhuri. Wazanzibari wakagoma. Sasa sisi lazima serikali yetu iwepo, kwa sababu sisi ni minority, tunahitaji kulindwa. Na ndio maana mpaka leo unaona kuna serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, kuna baraza la wawakilishi la Wazanzibari, kuna kila kitu kamili, mawaziri nini nini. Ukiacha zile wizara za muungano, wizara za kawaida zote Zanzibar zina mawaziri wake na serikali yake.
Somo kubwa hili.
Lina rais wake, lina makamu wa rais wake, Vice president, ambapo hata huku bara hatuna vice president. Kule tuna vice president wa kwanza na wa pili. Kule tuna mawaziri, baraza la mawaziri kamili ambao ndio wanaunda baraza la mapinduzi. Baraza la mapinduzi halijafa, lipo. Kila serikali inayokuja baraza la mapinduzi lipo. Hata Seif Sharif alipokuwa waziri kiongozi alikuwa hivyo, na alipokuwa makamu wa kwanza wa rais bado alikuwa ni memba au mjumbe wa baraza la mapinduzi.
Lakini pia kuna baraza la wawakilishi.
Baraza la wawakilishi tena hawa wanachaguliwa na wananchi, na kazi yao ni sawa na bunge la Jamhuri ya Muungano lililoko Dodoma, kutunga sheria pale Zanzibar.
Sawa sawa.
Sasa watu lazima waelewe, wakizungumza Zanzibar waelewe Zanzibar ni nini bwana.
Ulikuwa unaendelea kuelezea manufaa ya tafsiri ama miaka 60 ya mapinduzi yenyewe na manufaa kwa wananchi. Umezungumza umuhimu ama dhamira ya mapinduzi yenyewe tukitazama na kinachoendelea sasa hivi. Ulianza kwa kujiuliza au kuuliza hali za Wazanzibari. Ehe, Wazanzibari hali zenu ziko vipi?
Moja, jambo kubwa linalounganisha kisiwa cha Unguja na Pemba. Jambo kubwa linalounganisha kisiwa cha Unguja na Pemba, ukiacha kuoana na kuzaliana, Makunduchi na Mzanzibari, wakati ule mtoto wa Kipemba anakuja analelewa kwa Sheikh Fatawi, akitoka kule Pemba akija huku ndo kwao, haulizwi tena, manake anakuwa ni sehemu ya Wamakunduchi, na huyo ni Makunduchi Pemba, hatakiwi tena, anaambiwa wewe kwenu kule, ili kujenga ule umoja. Lakini kitu kikubwa kinachounganisha jamii hizi mbili ni usafiri wa njia ya bahari. Zanzibar, ukiachilia mbali meli ya Afrika na meli ya Jamhuri, meli kubwa tulizokuwa nazo ilikuwa ni Maendeleo na MV Mapinduzi. MV Mapinduzi wakati inakuja Zanzibar inaoneshwa inakata mawimbi ya bahari kutoka China mpaka Zanzibar, sio zile zinazoletwa kuwa assembled hapo Mombasa. Yenyewe imekata mikondo ya bahari zote ilizofika mpaka ikaingia kwenye nani Indian Ocean, ikafika visiwa vya Zanzibar. Na ndio watu waliokwenda mabaharia kule wakarudi na mizigo mizigo chungu mzima, vingine mengine mpaka wakanyang'anywa na serikali, ma TV manini manini, kila kitu. Meli ya MV Mapinduzi. Kwa hivyo usafiri baina ya kisiwa cha Pemba na Unguja uliimarishwa na kusimamiwa na serikali yenyewe. Bahati mbaya sana iliyoje, biashara ya kuunganisha visiwa hivi viwili haina nguvu ya kutosha ya serikali kwa sasa hivi. Zile meli sio tu zikipakiza abiria, zilikuwa zinasaidia kubeba shehena za mizigo zinazokwenda na zinazorudi, za watu binafsi, za mashirika na za serikali. Zanzibar mchele, sukari, unga, watu walikuwa wanautazama utaletwa na MV Mapinduzi. Ikija MV Mapinduzi, magari yanashusha mizigo. Wakati ule kuna maduka hayo ya ukoo, huku mlikuwa mnaita ugawaji. Mizigo inaletwa kama vile national nani hapa iliyokuwepo milling. Kule Zanzibar kulikuwa kuna shirika la Bizanje.
Sawa sawa.
Bizanje ndio alikuwa analeta bidhaa za chakula. Juzi nimemsikia Rais Mwinyi kaja na kitu kidogo, nimeshangaa alafu nikafurahi. Sema baada ya wafanyabiashara kuonekana wanapandisha pandisha bidhaa, serikali inarudia kuchukua mamlaka yake ya kuingiza bidhaa. Serikali haikukatazi wewe mfanyabiashara wala haikupangii bei, lakini yenyewe inaleta bidhaa inauza. Wewe sasa ukitaka kushindana uza chini kutoka pale. Tulikuwa na shirika la Bizanje, tulikuwa na shirika la magari, tulikuwa na shirika la ZSTC ambalo linashughulika na karafuu.
Sawa sawa.
Zanzibar hiyo
Sasa kwa ulinganisho huo, Miraji, ni kama unataka kusema tulikotoka kulikuwa kuna uafadhali kuliko tulipo.
tulikotoka kulianzishwa mwendo. Kuna vitu vilipaswa viendelezwe, sio viachwe.
Kwa nini unadhani vimeachwa?
Mabadiliko ya sera. Watawala wakija wanakuwa na vipaumbele vyao, wanakuwa na sera zao, lakini sio kila kilichofanywa na mwenzako kibaya. Sio kila kilichofanywa na serikali wakati ule kibaya kwamba kiachwe tu. Zanzibar nani, serikali ilikuwa na kitu kinaitwa fisheries. Zanzibar sasa hivi si wako kwenye uchumi wa bluu. Uchumi wa bluu ni pamoja na kuvuna mazao ya bahari, kuitumia bahari kujenga uchumi wako. Zanzibar ya wakati ule ilikuwa na fisheries. Hata samaki wakivuliwa wengi kupita maelezo, wana sehemu ya kuhifadhiwa. Of course sasa hivi kila mtu ana freezer lake, lakini ile uhifadhi wa jumla Kuna wakati pale kuna samaki tunaita virungu mpweke, tunaita hawa, tunaita nani hawa, wanaitwaje hawa, vibua. Ni samaki wapumbavu wapumbavu, magongeo. Wanakamatwa hivi, majodari. Sasa ukiwakamata, tulikuwa tuna hiyo kitu tunaita fisheries. Wanahifadhiwa.
Sawa sawa.
Serikali ilikuwa inahifadhi. Maana yake Karume aliposema kauli moja, tutauza kwa vibati matunda tuyapatayo, watu wakawa hawakumuelewa. Lengo ilikuwa Zanzibar iwe ni nchi yenye mfumo wa kuwa na viwanda vidogo vidogo sido, ili tupek kwenye mikebe samaki, viungo na baadhi ya vyakula. Leo msimu wa shelisheli kule, shelisheli linaoza tu linaharibika.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana Miraji.
Pamoja na kwamba yalifanywa na wanasiasa, lakini yalitegemewa maslahi yake yawe ni kwa Wazanzibari wote. Natamani nione siku inafika Wazanzibari wanajivunia mapinduzi bila ya kujali rangi, kabila au asili ya mtu alipotoka, wala cheo, nafasi, elimu au kipato mtu anachokipata. Wakiwa ndani na nje ya Zanzibar wajivunie utendaji wa serikali ya mapinduzi Zanzibar inayoongozwa na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa Zanzibar, kama ni chimbuko la nani, kivuli cha serikali iliyokuwepo 1964. Maana yangu, sitegemei kuona tunaendelea kuishi kisiasa. Huu si wakati tena wa kuambia watu unataka ukae madarakani kwa sababu ya misingi ya kisiasa. Dunia inatuacha kila siku zikienda. Na Zanzibar tulikuwa mbele, kwa nini tuwe nyuma? Nchi ya kwanza Afrika. Na ni hapa nyie Tanzania si mna reli? Nikikwambia kama reli ya kwanza ilikuweko Zanzibar kabla reli ya hapa bara, utakubali? Reli ya kwanza ilikuwa inaanza Mwembe Makumbi pale mpaka bandarini.
Kabla ya Tanganyika?
Treni kabla ya uhuru, treni ilikuwepo Zanzibar.
Kabla ya uwepo wa reli Tanganyika?
Kabla kulikuwa na treni Zanzibar. Nendeni mkasome kwenye historia. Tulikuwa tuna meli ya simu ile. Zanzibar simu watu walikuwa wanakoroga tu. Tulikuwa na umeme. Sababu kubwa moja kati ya sababu zilizomfanya sultani kuchagua Zanzibar kuhamishia makao makuu yake ni usafi wa maji, maji matamu. Zanzibar tulikuwa na viwanda, tulikuwa na kiwanda cha ngozi, tulikuwa na kiwanda cha maziwa, tulikuwa na kiwanda kinaitwa Kotex kule kwenye nguo na nini na kila kitu. Tulikuwa na kiwanda cha sigara, tena tunazalisha sigara za raha na za kuchuja, na tulikuwa tunakiita Tabia Njema. Kiwanda cha sigara. Tulikuwa na viwanda zaidi ya 7 au 9 Zanzibar. Wakati Aboud Jumbe bado ni rais, hivyo viwanda vinafanya kazi, vinazalisha ajira kwa vijana, vinazalisha nani bidhaa mbalimbali zinauzwa ndani na nje ya nchi. Tuna kiwanda cha sukari na manukato Mahonda. Hivi viwanda vyote vilikuwepo Zanzibar. Zanzibar ilikuwa imefunguka kibiashara ndani na nje ya nchi. Watu wanatoka hapa kwenda kufanya shopping Zanzibar. Zanzibar ina receive bidhaa moja kwa moja from China, from Arab countries, kutoka kila pahala. Zanzibar ina receive makontena ya mizigo miaka hiyo.
Sawa Miraji.
Na maana nahitaji kuiona Zanzibar hiyo.
Ndio. Sawa sawa Miraji. Kwa hiyo
Salmini alikuja na wazo la kuwa na bandari huru. Sijui hata limeishia wapi.
Unatamani kuona Zanzibar hiyo. Inashindikana nini kuwa na Zanzibar hiyo walau kwa dakika moja? Maanake pia wakati wetu umetukimbia sana.
Mipango tu.
Kwa hiyo kubadilishwa sera na mipango.
Bila shaka nyinyi mnataka kujenga uchumi wa nchi. Hamwezi kuwa na uchumi tegemezi. Kujenga uchumi wa nchi lazima uwe na uchumi ambao uko stable. Leo nikizungumza Zanzibar imepitia, japo umeniambia kwa ufupi, lakini mengine huwezi kuyafupisha. Imepitia vipindi vingapi vya uchumi?
Naam, Said Miraji, miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar yanaadhimishwa wakati ambao Rais Mwinyi akisisitiza uchumi wa bluu. Lakini Zanzibar si mara ya kwanza kueleza inapitia wakati gani wa uchumi. Vipindi vilivyopita vimeleta tija kiasi gani, na sasa tupo kwenye uchumi wa bluu na utalii.
Cha kwanza ni kwamba Zanzibar, kwa wasioelewa, nguzo kuu ya uchumi Au zao kuu la uchumi, shughuli kuu iliyokuwa ikiingizia Zanzibar fedha za kigeni ilikuwa ni mambo mawili: karafuu ambayo kwa sasa duniani soko lake imeshuka, wazalishaji wamekuwa wengi na mambo ina changamoto nyingi nyingi, karafuu. Pili, zao la nazi. Ukimuuliza Mzanzibari kwenye nazi, kwa nini mpaka ilifika kuwa zao kuu la uchumi? Kwa sababu kwenye nazi, ule mnazi wenyewe sisi Wazanzibari, achilia mbali kuupasua tukapata mbao za mnazi, lile kuti lake lile tunatoa fyagio, tunaita la, nyie mnaita la cherewa, sisi tunaita fyagio la njukuti. Zile njiti zake zile tunadunga kwa ajili ya kuchomea nyama mishikaki enzi yetu, kabla ya kutumia spoka na mambo mengine. Lile kuti tunalitengeneza pakacha, tunatengeneza kofia, na mara nyingi wakati wa sherehe za mapinduzi watu wanatengeneza zile kofia za makuti kuakisi hayo. Lakini zaidi kwenye yale makuti tulikuwa tunaezekea nyumba, tunatengeneza kwa ajili ya milango, tunaita mlango wa kumba, tunajengea ua fensi ya nyumba zetu kwenye makuti tu hayo. Ukija kwenye nazi, ukiachilia mbali kuna vile vidaka kokochi, sisi Wazanzibari tunaita, tunatumia kwa dawa pamoja na matumbwi. Lakini kuna lile dafu tunakula kama dafu, nazi tunaitumia kama nazi. Baadaye kwenye nazi tunatoa joya, halafu tunapata na mbata. Ile nazi kumbi lake lile tunatumia kuchomea vyungu.
Sawa sawa.
Lile kumbi lake tunatengeneza kamba za sumba. Lile kumbi lake tunatengeneza magodoro na mito ya kulalia ya sumba. Tena kwa watu wenye matatizo ya uti wa mgongo ni mazuri zaidi kuliko magodoro haya ya vono ya kubonyea bonyea.
Sawa.
Ukitoka pale kwenye kile kifuu chake cha mnazi tunatengeneza bangili, hereni na kila kitu. Na ile nazi ukiacha lile tui na mbata kwamba tunakula, tulikuwa tunatoa mafuta ya nazi, tunatoa sabuni, tunatoa na vitu vingine kadhaa wa kadhaa. Kwa hivyo hili lilikuwa ni zao muhimu sana la uchumi wa Zanzibar, zao la nazi. Na Watanganyika mnaweza kukopi kwenye masuala ya nazi. Elimu Wazanzibari tunayo ya namna gani mnazi unatumika.
Zao lingine?
Zao lingine baadaye wakati wa Sheikh Aboud Jumbe, haya ilikuwa wakati wa Karume, wakati wa Sheikh Aboud Jumbe tukaanza kuja na suala la kilimo cha mpira. Miti ile inayotoa utomvu wake ukatengenezwa mpira, iko tele ile Pemba. Tukaja na zao la iliki, kulima viungo kusafirisha nje ya nchi. Tukaja na zao la pilipili hoho ili kuongeza nguvu uchumi wa pato la fedha la Zanzibar, uchumi wa Zanzibar uimarike zaidi. Baadaye tukaanza kuhama hapo, tukaanza kufikiria masuala ya utalii. Tumetembea tembea, tumetangatanga mpaka sasa tumenasa kwenye tundu la uchumi wa bluu. Na hii uchumi wa bluu ni kwamba tumechelewa tu, kwa sababu uvuvi wa bahari kuu, utunzaji wa mazingira, kisiwa cha Misali kile, watu walikuwa wanatoka duniani kote kuja kutembea pale ili kuja kuona matumbawe na vitu vingine vinavyohifadhiwa. Kwa hivyo bahari ya Zanzibar ina rasilimali nyingi mno, lulu inapatikana baharini na mambo chungu mzima. Kwa hivyo serikali inaposema inataka kuimarisha uchumi wa bluu, tofauti na watu wanavyofikiria labda uvuvi wa bahari kuu na mambo mengine, uchumi wa bluu una siri kubwa sana. Na mimi navutiwa mno na kuona Rais Mwinyi anajielekeza hapo, kwa sababu tunahitaji kuwa na Zanzibar yenye uchumi uliotulia.
Sawa sawa Miraji.
Sio kila siku tunabadilisha njia za uchumi. Ili uchumi wetu utakapotulia, utatuongeza nguvu katika kujenga viwanda, utatoa ajira nyingi kwa vijana, utakuwa ni endelevu, utakuwa na mambo mengi sana.
Sawa sawa.
Bahari siku zote ipo, haiondoki. Ni wewe unaitumiaje. Tofauti na haya mazao leo unalima, kesho kutwa mkoloni hataki kununua. Kwa sababu wakoloni walitufunza sisi kulima mazao ya biashara, lakini wanunuzi ni wao. Lima kahawa atanunua yeye, lima pamba atanunua yeye, lima nini atanunua yeye. Akigoma kununua unaipeleka wapi?
Sawa sawa. Kwa hiyo pengine uchumi wa buluu ukaleta matokeo na ukaakisi mapinduzi ya Zanzibar kwa dhati kabisa.
Na naamini kama ikiwa kweli wataalamu waliopo watamsaidia Mheshimiwa Rais na watakwenda kujifunza kwenye nchi za wenzetu ambazo wanategemea bahari tu, kuna nchi wanategemea utalii tu.
Sawa. Ndio.
Sisi tuna mambo mengi, lakini tukirudi kwenye utalii, tukirudi kwenye bahari, achilia mbali mengine, Zanzibar inaweza kuwa ni paradise.
Asante sana Miraji. Ndugu zangu, simruhusu Miraji kumuuliza swali lingine kwa sababu ana mengi amejawa nayo hapa kuhusiana na historia ya Zanzibar, siasa ya Zanzibar, yaliyomo Zanzibar, Watu wa Zanzibar, kwa sababu naye ni Mzanzibari, hachoki, hakosi wala hana punje ya kitu ambacho utamuuliza afu akakosa kukupa gunia zima. Yaani ukimpa punje tu kuhusiana na Zanzibari, yeye anakujaza gunia zima. Tukutane wakati mwingine kwenye Black and White. Shukrani sana Miraj, eh?
Shukran, asante asante.
Asante. Na nyuma ya kamera yupo ndugu yangu Kelvin aka Kevo. Mimi ni Stanislaus Lambert na hii ni ZamaradiTV channel namba 413 kwenye kingamuzi cha Azam, na asante kwa wale ambao mnatazama kwenye YouTube channel ya ZamaradiTV. Kipindi hiki kitawekwa huko pia, na wewe ambaye unatazama kwenye TV unaweza ukakiona tena, au wewe unatazama kwenye YouTube fahamu kwamba pia huwa kinaruka kila siku ya Alhamis saa 3 kamili usiku kwenye kingamuzi cha Azam channel namba 413. Bye bye, wakati mwingine na kutakia mapinduzi mema na mwaka mpya wenye mapinduzi ya mambo mengi.